Taharuki ambayo imechukua zaidi ya dakika zisizopungua 7, okay, baada ya Nyago kuingia, lakini kamati ya maandalizi ya kapu hii imedai kuwa amefika nje na muda, lakini pia tofauti na kufika nje na muda, amechukua muda mwingi sana kwenye intro yake, hivyo ni kama ipo matatani kuperform au kutokuperform. Hii ni Alobo Vibes TV, endelea kukaa kaa watu, endelea kutisha ile kinoma noma, kwa kuwa Nyago atakiumanisha hapa, lakini inachukua muda kidogo nini kwa mshikaji, kwa kuwa kuna mawili, kuperform au kutokuperform kutokana na kuchelewa muda. Yeza tuatisha ile kinoma noma. Yeza
Sijajileta. Mtu aje kuniweka kama ameniona kama nimekuwa katuni. Bro.
wewe kwaje mzee? Shida nini?
Tondoke. Hizi ndo kazi za wabembe mzee.
Shida nini mzee?
Hizi ndo kazi za wabembe.
Shida nini kwa?
Mbembe anaweza kukupa hela afu ukifika sehemu anaona wewe una watu kumzidi anaanza kuvimba tena yeye. Wakati kakupa hela yeye. Kwa wabembe tushazoea. Kwa mission kama ni hii ndio changamoto ya sisi wasanii wa hapa. Ndugu zetu kutusupport ni vigumu sana. Yes. Kwa mimi kwa upande wangu nimeumia. Imagine mtu anamlipa hela afu nije kufanya kitu afu tena nikifika wewe unaanza kunipangia muda. Nilifika hapa saa 7. Nikarudi. Tena amenileta sasa hivi ananizimia vyombo. Sasa faida yake nini?
Wewe unahisi ni kwa nini wamezuia na kwa nini wamestopisha usiperform? Kwa kuwa wamekulipa pesa, inakuwaje tena wastopishe wao?
Bro, ni chuki za ndugu zetu. Ndugu zetu hatupendani. Bora hata ndugu zetu ambao wanaenda Marekani kidogo wanakuwa na elimu na wanajua nini wanachokifanya na nini msanii anafanya. Unaona? Msanii kama mimi sio mtu wa kuja kuzimiwa vyombo hapa. Vyombo vilikutana vinapiga, mimi kuingia ndo vinazima. Of course hawakujua nini naingia nacho. Yaani nilichoingia nacho ndio kimewashtua, wanashangaa dogo vipi. Kwa kuniaibisha hii bora afanye hivi.
Upande wako wewe unahisi ni kufika kwako chelewa ndio imepelekea wao kustopisha wao usiperform hapa?
Sio chelewa bro. Mimi nilitembea na muda wao.
Shida nini kwani? Muda wao.
Nilifika hapa vyombo vilikuwa vijawaka. Unaona? Nikaingia nikamwambia kwa maana sound check tulikuwa tujafanya. Tukafika sound check yenyewe hatukuifanya. Sasa hatujafanya sound check. Tena kufika hapa tena mnatuletea vingine. Ina maana sisi ndio tunatakiwa tuwalaumu. Lakini muda huu mpaka unaambiwa hivi. Kwa
Nyago wewe kwa kuchukulia sana muda, sawa? Wewe umejifunza nini kutokana na situation ambayo umeiona leo?
station ambayo nimeiona ndugu zetu hawatupendi. Yaani sio hata kama sungusungu ambao kwa hapa wanaweza kaja kufukuza wewe na hii wewe huwezi kufukuzwa sehemu yoyote ile. Lakini hawaelewi msanii nini, hawaelewi. Yaani uelewa ndugu zetu ambao tunaishi bado Nyarugusu. Bado tuna changamoto sana. Yaani mpaka tujue hivi vitu itatuomba sana. Unaona, itatuomba sana. Yaani hawakutegemea Nyago atakujaje. Kwa hiyo nilivyokuja hivi ndio vimewastua. Kwa hiyo anakuja hivi kama nani? Unaona, yaani nyinyi mkinialika mnataka nije kawaida, nije kuonekana kama mtoto bro. Lakini andae tukio. Kwa hiyo nilivyokuja ndio wamestuka sasa. Kwa hiyo mimi niseme tu shukrani kwa watu ambao nimenialika, lakini kwa ndugu zetu ambao hawaelewi tutaendelea kuishi nao hivyo hivyo.
Na la kumalizia, sawa?
Sasa goli la Bilombo nipeleke kwenye goli.
Kwa kumalizia, sawa? Nyago, by the way, wewe umepata approachment kuja kutubuiza hapa, sawa? Lakini pia natamani uongee ndani ya dakika 2, sawa? Wewe ulikuwa na hisia gani kwenye final hii? Kwenye final hii wewe ulikuwa na hisia gani hasa?
Unajua shida ni nini? Unajua shida